Kabla sijahitimisha na kuwaaga, nimwache mke wangu aongee lolote. Karibu.
Asante, mimi nakushukuru tu kwa nafasi hii.
Ndio.
Nataka niambie mtu yeyote anayeshughulika na jambo hili kwamba na maumivu makubwa sana, kiwango ambacho hata kukaa popote hapakaliki. Najua wameshughulika sana, hata niliposikia pale pembeni yule mtu anaongea, niliposikia kwamba ndio nataka Mbarikiwa apunguze spidi, akasema huwezi kumpunguza mtu spidi kwa kuua mtu, bali unaweza ukampunguza spidi mtu kwa kumsikiliza kwamba hivi kero yake ni nini, anataka kitu gani kirekebike.
Naam. Na ifahamike, klipu hii kabla ya kuirusha mitandaoni, pia nimeirusha kwa watu kadha wa kadha walio ndani na walio nje ya nchi, ambao hata ikiondolewa kwa njia yoyote itaendelea kusambaa kwa njia mbalimbali. Katika Mithali 1 mstari wa 19 Biblia inasema, ndivyo zilivyo njia za kila mwenye tamaa ya mali, huondoa uhai wao walionayo. Ndivyo zilivyo njia za mtu aliye na tamaa ya mali, ambaye ana tamaa ya cheo, madaraka, kwa sababu madaraka ya Kiafrika ama cheo cha Kiafrika ni ulaji, ni pesa, ni mali. Nije kwenye jambo sasa, kwenye jambo ambalo limenipa ushahidi na uhakika wa nani alitoa amri, aliratibu, alifanikisha, alishiriki, aliwezesha mtoto wangu kukutwa na umauti ambao bila shaka Mungu aliuruhusu kwa kusudi hili ambalo ndilo nashughulika nalo hapa na nime. Haleluya. Hapa iko kwenye project. Hapa iko kwenye project. Ndiyo nyimbo ya mwisho mpaka natoa klipu hii. Njoo Bwana. Njoo Bwana. Sisi tu watu wako. Njoo Bwana. Njoo Bwana. Hata baada ya Mbarikiwa kupatikana na chochote mithili cha kilichopatikana kwa mwanaye, washukie watu wako, watembelee watu wako, ukaonekane juu ya watu wako, mataifa yakajue unayetawala ni wewe tu peke yako. Wimbo huu ndio wimbo wa mwisho niliyoutoa nilipokuwa natoa klipu hii yenye salamu za buriani. Njoo Bwana, njoo Bwana, sisi tu watu wako, sisi tu watu wako, sisi tu watu wako, hata na hapa kinyamaza, sisi tu watu wako, sisi tu watu wako. Huu ndio wimbo wa mwisho niliyorekodi nilipokuwa natoa klipu hii ya salamu za buriani.
Studio ilikuwa na jina la Wokovu Studio, studio ya mwanangu. Alikuwa anarithi hatua zote, na bila shaka ziko nyimbo alizoimba ambazo ndio zilionyesha na yeye mtoto anaweza akawa hatari kwetu. Alisema tulipokuwa Nyakanazi, akasema naenda Mbeya, akagawa vitu vyake, naenda kufa na baba. Siku anayoondoka akasema, ukirudi nyumbani msalimie baba, akimaanisha natangulia tu kidogo mbele ya baba. Niko tayari kwa lolote ambaye unajua kufanya ndilo litakalokuacha salama kwenye eneo lako la kazi, ama utapanda cheo. Katika watu ambao wakumbukwe katika taarifa zitakazotolewa sasa, huyu kwa sababu sio siri, mtendaji wa mtaa hapa nilipo aliyezuia mwanangu asizikwe kwa sababu kwenye makaburi ya umma, mtendaji huyo akumbukwe, sababu vyovyote vile alikuwa anataka kupata cheo na nafasi fulani, ama sivyo awajibishwe. Swali na hoja inakuwa, mimi nikifa nitazikwa wapi? Nizikwe kwenye makaburi ya umma pale pale alipozikwa mwanangu. Lakini kama makosa yangu hayana haki ya kuzikwa, sageni, tupeni barabarani, chomeni, wekeni popote. Nimetimiza wajibu wa kuishi na kuwemo duniani. Hizi ni salamu za buriani ya haleluya, mtu wa Mungu. Salamu za buriani. Salamu au neno buriani ni neno linaloonyesha safari niendayo kuna asilimia chache za kurudi salama. Hali kadhalika klipu hii ninayoitoa ina asilimia chache za mimi kubaki salama. Nina hakika kwamba hata kama nitafungwa, bado kifungo husika kitakuwa kwa kusudi la kutafuta mazingira rahisi ya kuteswa na hatimaye kupotezwa, kwa sababu mtu kama mimi ambaye siwezi kubadilisha msimamo, kunitesa, kunifunga ni kunipa coverage ya kwamba nitakapotoka hapo nitoke kwa spidi kubwa na kwa nguvu kubwa kuliko niliyokuwa nayo kabla sijapelekwa huko. Bila shaka ameona kila lililonikuta halikunipunguza spidi yoyote ya kushughulika na kusema niliyotakiwa kusema. Hivyo kunifunga, kunipeleka gerezani, kwa uelewa wangu najua, na kwa uelewa wa anayenipeleka najua kabisa, atajua siwezi kubadilisha msimamo nilio nao, msimamo wa haki nilio nao uliopelekea madhira yote yaliyonikuta na yatakayonikuta. Kwa ndio maana nachoangalia kwamba kinachoniface mbele yangu ni kifo tu, lakini kama sio kifo, kama sitauawa, sitaondolewa kwa sababu ya klipu hii na maudhui na nia niliyokuwa nayo wakati wote niliyoishi duniani, basi ifahamike kwamba huenda utakuwa ni mwisho wa maonezi katika nchi ya Tanzania na hatimaye Afrika. Kusema maneno haya niwaonyeshe kitu kimoja cha kwamba ndani ya maneno haya Sitataja vitu vingi, sitataja watu wengi hadharani kwa sababu nataka kupatiwa tu ufumbuzi juu ya waliohusika. Sitawataja kwa majina, ila nitakapotaja baadhi ya vitendo walivyovifanya, mamlaka husika zitajua ni nani na nani. Na ninatoa shtaka kwa Mungu. Mimi kwangu Mungu ni wanadamu, kwa sababu wanadamu hawa wote waliopo duniani ndio walio na sehemu ya uungu wa Mungu. Jumla wanadamu wote ndiye Mungu. Utakuwepo utakayesema kwa nini usingeshtaki mahakamani? Maelezo nitakayetoa hapa utajua ya kwamba pia mahakama inaendesha kwa kufuata maelekezo ya hawa ambao ningewashtaki. Kwa hiyo mimi nashtaki kwa Mungu, nashtaki kwa watu ambao pengine kilio chao, maumivu yao, watakapofananisha na mateso fulani na maumivu fulani waliowahi kuumia, kuna siku watasema inatosha kuumia. Aidha Mungu ataingilia kati kuwasaidia au wao wenyewe watatafuta njia ya kujisaidia. Mimi sihamasishi maandamano wala sihamasishi mapinduzi wala sihamasishi mapigano, lakini kama binadamu nasema kuna haja ingefika mwisho, ama mimi yaliyonikuta na yanayoweza kunikuta iwe ndiyo mwisho wa watu wengine kuumia. Uharibifu huletwa na mtu, marekebisho na mabadiliko huletwa na mtu. Ni mtu mmoja aliyesababisha mabaya haya kuendelea duniani. Ni mtu mmoja anaweza kusababisha mema kuendelea duniani, ingawa hata yeye anaweza akawa amepotezwa duniani. Sasa niseme, ikiwa litanikuta lolote, ujumbe huu ndio uliotaja majina ya moja kwa moja ya waliohusika. Hapa nitasema vitu kadha wa kadha ambavyo muhusika na wahusika watajua kweli ana habari za uhakika wa anachokisema. Kwa ujumbe huu nao kuonyesha hapa, sitaki usome, ndio maana nimeufanya hivi. Huu nimeacha utawekwa wazi, na niseme ni vigumu sana kunitesa ku withdraw ujumbe huu, kwa sababu natuma kwa watu walio ndani na nje ya nchi. Ni vigumu sana kunitesa na ku withdraw ujumbe wote huu, na wao nimewaambia kwa simu ya aina yoyote nitakayowapigia na kuwaomba kwamba msiposti ujumbe huu ikiwa litanikuta lolote, wasibadilishe mawazo hayo. Na sijawatumia wawili, ni zaidi ya watu 10. Ujumbe huu ndio utaonyesha ushahidi ambao kwa vyovyote vile vizazi vyote vijavyo vitakuwa na taarifa za uhakika kwamba niliyosema yalikuwa ni uhakika. Sasa klipu yangu inasema Mbarikiwa weka wazi nani walimuua mwanaye. Mbarikiwa weka wazi nani walimuua mwanaye. Lakini title nyingine ambayo napeleka kwa mamlaka za uteuzi kwamba ikiwa kuua ndiyo njia ya kubaki kwenye cheo au kupata cheo, basi tutaendelea kuuawa kwa spidi kubwa ili wahusika waendelee kupata cheo au waendelee kubaki kwenye cheo. Ikiwa walioua mwanangu, ambao maelezo nitakayotoa hapa watajulikana dhahiri kwamba ni nani na nani na nani, Ikiwa hawatatenguliwa uteuzi wao, hawatatolewa kwenye vituo vyao vya kazi, hawatafunguliwa mashtaka ya kuua kwa kukusudia, basi kipande kikubwa cha wateuliwa na wanaotaka madaraka na wanaotaka vyeo wataendelea kuua watu ili wapate vyeo, ili wasalie kwenye madaraka wanayotaka kusalia. Kwa sababu moja ya kauli aliyoiongea aliyetekeleza haya, alisema ilikuwa bila kufanya hayo ningeonekana sitoshi kwenye nafasi niliyopo. Kwa hiyo kutosha kwenye nafasi aliyopo kulitegemea kufanya haya aliyoyafanya. Na niseme Rais wa Tanzania, ikiwa kuwawajibisha hawa hautaweza, aidha ni tafsiri kwamba wewe uliwatuma wafanye hayo waliofanya, ama huna maamuzi kama mwakilishi wa wananchi, huna maamuzi ya kuwatetea wananchi katika maeneo watakayokuwa wanaonewa, wanauawa. Kwa sababu rais au kiongozi lazima uwe tayari kufa kwa ajili ya watu wako. Rais au kiongozi lazima uwe tayari kufa kwa ajili ya haki, asionewe mtu asiye na hatia. Nianze katika moja ya pointi zilizoko hapa, ndipo baadaye nije nieleze taarifa hizi nimezitoa wapi. Na kwanza niseme nimekuwa na mke wangu hapa jirani. Kwanza ingekuwa fahari ikiwa tungeondoka pamoja, kwa sababu yeye kutokuwepo kwangu hatakuwa na maisha yoyote ya maana. Lakini hata sasa nipo, kutokuwepo kwa mtoto hana maisha yoyote ya maana. Si lazima tuondoke duniani, ila lazima uonevu uondoke. Kwa habari ya mtoto wangu, Mungu anaweza akafanya chochote mbadala wake, ama tatizo lisiwe hivyo kwa habari ya mtoto wangu. Najua hata kama Mungu amenyamaza, lakini anao uwezo. Kanyamaza kwa sababu alitaka atumie hayo madhira kutengeneza jambo kubwa. Tampa nafasi, ataongea mwisho wa haya ama popote patakapotokea nafasi, lakini ifahamike haya anayoongea ni shauku ya moyo wake, na amekuwa radhi na hatua zozote. Najua mbaya wa dunia hii ni Mbarikiwa. Kwa maelezo nitakayotoa hapa, mbaya kabisa kabisa ni Mbarikiwa. Nafahamu akimenywa Mbarikiwa, haka mwanamke na watu kadha wa kadha hawataweza kutupasua kichwa na kutuumiza kichwa kama Mbarikiwa ambavyo ametuumiza na angetuumiza. Ila nawahakikishia kitu kimoja, watakaoongea kuliko mimi baada ya mimi watakuwa wengi, kwa sababu mimi nilikuwa daraja la wengi kuweza nje na mimi kuto kuwepo, asilimia kubwa ya watakaosalia wote watakao wanaona hakuna sababu ya kuishi. Na kama baba yetu kafa kishujaa kwa kuongea haki iliyopinduliwa kwa uovu, wataongea kuliko nilivyoongea, na mwisho wa siku nchi ya Tanzania na dunia kutoka sasa itayuwayawaya, itayumbayumba, na kwa vyovyote vile Damu yangu itakuwa moja ya damu nzito, damu yangu na ya mwanangu itakuwa moja ya damu nzito katikati ya damu, miongoni mwa damu zilizowahi kumwagika tangu dunia kuumbwa. Sasa niseme maneno ya kwanza kabisa, nikianzia nukuu ya mtu huyu aliyehusika aliyesema ilitakiwa nifanye hivyo ili nisiye nikaonekana sitoshi kwenye nafasi hii. Nianze kwa kusema nafahamu falsafa ya kijeshi kwamba mwanajeshi au mtu wa jeshi unatakiwa kupokea maelekezo na kutekeleza bila kuhoji. Lakini ifahamike kwamba pia nafahamu maelekezo ya kijeshi kwamba aliyetoa maelekezo, aliyetoa amri na aliyetekeleza amri, ikiwa amri haina tija kwa taifa, muhusika huingia kwenye adhabu. Nafahamu falsafa ya kijeshi kwamba mkubwa wako akitoa amri unatakiwa kutekeleza bila kuhoji. Lakini nafahamu kwamba anayetoa amri na anayetekeleza amri, ikitokea alitoa amri ama alitekeleza amri ambayo haina tija kwa taifa, aliyetoa na waliotekeleza hupata adhabu. Hiyo hata kwenye Biblia imo na nakusomea. Kwa hiyo hawa waliotoa amri na kutekeleza amri waachwe salama, wabaki salama kama amri hiyo waliotoa na waliotekeleza ilikuwa na tija kwa taifa la Tanzania. Lakini kama haikuwa na tija kwa taifa la Tanzania, wakaachwa, nasema damu yangu ni damu itakayoharibu kila kitu, na mpaka itatokea waliotakiwa kuwawajibisha wao watawajibishwa pamoja na waliotekeleza. Ndio maana nimesema kwa rais wa Tanzania, hizo mamlaka ulizoziteua kama huna uwezo wa kuzitengua itakuwa hatari kwa maisha yako, basi uone ya kwamba hakuna sababu uwe kwenye nafasi uliopo. Achia ngazi, manake ngazi husika inakuwa iko juu ya uwezo wako, sababu kuwa kiongozi ni kufanya maamuzi yenye tija kwa niaba ya wananchi au ya watu wako. Na niseme nikiachwa hai ama nikapelekwa gerezani nikapata nafasi yoyote ya kuongea, ifahamike kwenye klipu yoyote, kwenye mahubiri yoyote, wakati wowote nitakapoongea kwa ajili ya tija ya taifa hili, nitagusia kifo cha mwanangu na waliopelekea kitokee. Kwa hiyo ijulikane, nitaongea haya mpaka wahusika wawajibishwe hadharani, ama aliyetakiwa kuwawajibisha aachane na kazi hiyo, atafutwe mtu mwingine anayeweza kuwa mbadala kufanya maamuzi yenye tija badala ya wananchi. Ifahamike hivyo, nikiachwa hai, nikipata nafasi ya kuzungumza nikiwa popote, nitazungumza hayo mpaka itakapotokea. Na ifahamike, nitazungumza kwa nguvu kubwa, nitazungumza kwa namna kubwa na mbalimbali zenye uwezo wa kuja kufikia adhima hii. Kwa mnao mliona vizuri kisaikolojia, bila shaka mnafahamu ninao uwezo wa kusimamia jambo mpaka lije liwe. Sasa nisome mfano katika Danieli 6. Mimi ninachofahamu, iwe Mkristo iwe Muislamu, unafahamu vitabu vya Mungu, Quran au Biblia, ni vitabu vinavyoongelea ubinadamu na historia za binadamu waliowahi kufanya vizuri na kufanya vibaya, nini kiliwakuta. Kwa hiyo mabishano ya Qurani na nini, Isa, Muhammad, nani wa kweli, wote mnayajua mioyoni mwenu kwamba vitabu vyote viwili vinaongelea wanadamu walivyowahi kuishi, walivyowahi kufanya vibaya wakapata mabaya, walivyowahi kufanya vizuri wakapata mazuri. Kwa hiyo mifano iliyo kwenye vitabu hivi ni mifano ambayo Ukifanya kama waliopata madhara utapata madhara, ukifanya kama waliofanya vizuri utapata faida. Kwa hiyo swala la hauelewi, haujui, wewe ni mbaya wa moyo, wewe ni Muislamu, huelewi Biblia, haya unayajua yatakutokea. Baada ya Danieli kumshtaki na kwamba wakataka kumtupa kwenye tundu la simba, katika Danieli 6, kumtupa kwenye tundu la simba, waliomshtaki kwa uongo wakatoa ushahidi wa uongo, wakamkamata wakamtupa kwenye tundu la simba. Baada ya Danieli kunusurika, mfalme katika Danieli 6 mstari 24, mfalme akaamuru nao wakawaleta wale watu waliomshtaki Danieli wakawatupa katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao. Wale simba wakawashinda, wakaivunja mifupa yao vipande vipande kabla hawajafika chini ya tundu. Kwa namba mfahamu ya kwamba anayekuwa ametoa amri na wanaokuwa wametekeleza amri, ikiwa wametoa amri wrong yenye madhara kwa taifa, kuanzia nyakati za Biblia hawakuwa salama, na halikadhalika uliyetoa amri, uliyetekeleza, uliyeshiriki, ninakuhakikishia hautakuwa salama, iwe kwa utawala huu au utawala mwingine wowote utakaokuja, hautakuwa salama. Sasa nimesema hizi ni salamu za buriani. Baada ya klipu hii sina uhakika. Uhakika wa kuwa hai ni mdogo, uhakika wa kuwa salama ni mdogo, lakini nimejiandaa kisaikolojia na kimwili. Nimeshajiandaa kwa mateso yote nitakayoteswa. Nimeshaandaa watu wangu wote kwa lolote itakalotokea. Bila shaka niko na mke wangu hapa ambaye ndiye pengine analengwa kwamba anaweza kuumia zaidi. Kwa hiyo nimeona nitoe clip pamoja naye ili aanze kuumia kutoka hapa na awe tayari kwa hayo yatakayofuata. Sababu najua ingekuwa shida ni kanisa, basi watoto wangu wote wangekuwa kwenye shida hii, mke wangu angekuwa kwenye shida hii. Lakini kwa kuwa shida ni Mbarikiwa, na nitaeleza vitu ambavyo vinapelekea niwe kwenye shida, na nimevieleza kwenye klipu mbalimbali na kwenye ibada ambayo nilivaa gunia, hiyo ndio nilio ya Jumatano iliyopita, ndiyo niliyoeleza ndani nje mambo haya yalitoka wapi. Lakini wakati huo nilikuwa sina taarifa za kina za wazi juu ya kilichotokea kwa mwanangu wa pekee Wokovu, ambaye kimsingi tulipokuwa Nyakanazi aligawa vitu vyake vyote, alisema naenda kufa na baba. Alipofika hapa siku ya Jumapili ya mwisho ambayo tayari akawa amedhuriwa na hajui, akawaambia mama zake na waliokuwa jirani, akasema natamani nife kabla ya baba. Na alipokuwa siku ya mwisho aliondoka, aisema kamsalimie baba. Salamu zake zilifika, na anajua ni salamu za kusema baba, nimetangulia kidogo, utanifuata muda mchache ujao, na usiponifuata basi jina langu Wokovu liwe sababu ya wokovu wa nchi ya Tanzania na Afrika na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo yategemewe hayo ya kwamba kutokea hapa justice is coming in Tanzania. Kutokea hapa haki inakwenda kutawala Tanzania, na uovu haitakuwa fasheni, uovu haitakuwa ujanja. Uovu na waovu watafanya kwa kujificha.
Na watafanya wakijua wako kwenye hatari kubwa. Ifahamike kwamba mhubiri anayo haki na uhalali wa kumkemea mfalme au rais kibiblia na kumwambia yanayoweza kumkuta akikiuka maonyo anayoonywa na mhubiri. Najua madhira yangu yalipoanzia, yalianzia pale, yani madhira kabisa kabisa, kwa ushahidi wa wazi, yalianzia pale nilipo back up kila ambacho mtoto wa Isanga Mbeya aliyezaliwa akawa na siku 3 alizungumza kwamba rais asipofanya kama mtangulizi wake kuna mabaya yatatokea. Ile ndo clip ambayo kwa ushahidi wa mahali pengi nilipoikuta ndiyo iliyosema Mbarikiwa anapingana na mamlaka. After all, mimi sikujua kwamba yule mtoto na wazazi wake mumewachukulia hatua za kwamba wasiseme tena na maelezo yao yasiwe hadharani. Na nina hakika kama mungesema, mungechukua hatua hizo, mungewaambia waandishi wa habari watoe zile clips mitandaoni, lakini zimo mpaka leo. Kitendo cha kutotoka zile clips, mimi nilijua kama mhubiri, kama mtoto yule kaambiwa na Mungu, nahitaji kufafanua zaidi Mungu anavyoweza kufanya au maadui wanavyoweza kufanya. Sasa nisome katika Wafalme wa Kwanza, nionyeshe mhubiri amewahi, ndiyo ilikuwa kazi yake kuongea kwa mfalme au kwa watawala kuhusiana na mazuri au mabaya wanayokuwa wamefanya, na kwamba kama ni mazuri ni hatua gani nzuri zinakuja, na kama ni mabaya ni hatua gani mbaya zinakuja. Katika Wafalme moja, Wafalme wa Kwanza 21 mstari wa 17 hadi 21, Biblia ambayo nimesema imeandika mifano ambayo ni binadamu waliofanya vizuri waliendeleaje na hali ilikuwaje, waliofanya vibaya kiliwakuta nini, na unaiamini hauiamini, haya ninayosoma ndiyo yatakayotokea, ndiyo yaliyotokea na ndiyo yatakayotokea. Neno la Bwana likamjia Eliya Mtishbi kusema, ondoka ushuke ukutane na Ahabu mfalme wa Israeli akaaye katika Samaria, yuko katika shamba la mzabibu la Nabothi, ndiko alikoshukia ili atamalaki. Ukamwambie ukisema, Bwana asema hivi, je, umeua ukatamalaki? Nawe utamwambia kusema, Bwana asema hivi, mahali pale mbwa walipoilamba damu yako, damu ya Naboth, mbwa watailamba na damu yako, naam damu yako. Ahabu akamwambia Eliya, je, umenipata ewe adui yangu? Akamwambia, nimekupata kwa sababu umejiuza utende yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Angalia, nitaleta mabaya juu yako, nami nitakuangamiza kabisa. Nitamkatia Ahabu kila mume aliyefungwa na aliyeachwa katika Israeli. Huyu ni Eliya baada ya Ahabu kunyang'anya shamba la Naboth kwa msaada wa Yezebeli kahaba. Basi Yezebeli alipeleka watu kwenda kumuua Naboth ili Ahabu achukue lile shamba kiulaini. Ndipo Eliya akasema, umeua ili utamalaki? Na mimi nasema umeua ili utamalaki? Jibu ni hapana, hautatamalaki. Tokea sasa, uliyetoa amri, mulioshiriki kwa namna yoyote, hamtakuwa salama hata mimi nikiondolewa. Najua uliyetoa amri unao uwezo wa kunidhuru ukiondolewa kwenye nafasi uliopo ama ukibaki kwenye nafasi uliopo. Uliyetoa amri, najua hilo, lakini hautakuwa salama.
Na mamlaka ya uteuzi ikiwa haitachukua hatua, Mungu kwa njia zake, huyu ambaye nimetumika mbele zake kwa moyo wa unyofu, kwa haki, bila hila, huyo Mungu anakwenda kuiondoa mamlaka hiyo na hatimaye uwajibikaji na uwajibishwaji kama huu ambao Eliya aliusema utakuja kutokea. Hata Eliya aliposema haikutokea kesho yake, lakini ilitokea. Mhubiri amewahi kumkemea mtawala au mfalme, na ilikuwa ni kazi ya wahubiri kuregulate na kusema mambo yasiyo sawa, kwa sababu katika vitu vinavyosemwa kupingana na mamlaka kwa mujibu wa mtoa amri ya mwanangu kupata madhira aliyoyapata, inatajwa Mbarikiwa ni mkaidi na anapingana na amri. Vyote hivyo nitafafanua. Ukaidi wapi? Lini? Sasa anapingana na mamlaka. Na kusomea maandiko haya na nitakusomea maandiko pia ya tii mamlaka, mipaka yake ilikuwa wapi na kwa nini walioandika tii mamlaka waliuawa na mamlaka. Sasa unisikie katika Marko 6 mfano wa pili, Marko 6:17, kwa maana Herode mwenyewe alikuwa ametuma watu wakamkamata Yohana akamfunga gerezani kwa ajili ya Herodia mkewe Filipo ndugu yake, kwa kuwa amemwoa. Kwa sababu Yohana alimwambia Herode, si halali kwako kuwa na mke wa nduguyo. Herode alioa mke wa mdogo wake kibabe, kwa sababu ni mfalme. Maaskofu njaa, manabii njaa, walinyamaza. Lakini Yohana alifahamu uhubiri ni kukemea palipo na uonevu au kumtetea anayeonewa, kwa mujibu wa Isaya 1. Kumtetea anayeonewa, kuweka usawa katika jamii. Sasa kwa ajili ya hayo Herode akamkamata Yohana akamtia gerezani na baadaye akaja kukatwa kichwa kwa hila ya Herodia. Nisome andiko tiini mamlaka katika Warumi 13. Kwa namna gani tutii mamlaka na mpaka ni wapi? Mstari wa kwanza unasema kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamuliwa na Mungu. Hivyo amwashie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao wajipatia hukumu. Hapo ndo mwisho wa mwenye roho mbaya kusoma. Unajua, na sheria ikishaeleza waweza kumnyonga mtu, usisome mbele ukamnyonga wa aina gani, utanyonga wote, utanyonga wote. Hiki ndo wanachosoma mistari miwili hii, lakini mstari wa 3 na wa 4 anasema kwa maana watawalao hawawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi kama wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema nawe utapata sifa kwake. Wenye mamlaka hawana haki na hadhi ya kuwatisha watu wanaotenda mema. Na ndio maana mwizi hukimbia akiona tu askari, kwa sababu anajua. Mwizi, mvuta madawa ya kulevya, wanaojiuza madangulo hukimbia kwa sababu wanajua jambo analofanya ni baya. Lakini mtu anayefanya mema hawezi kuogopa kufanya yale mema, kumwogopa mwenye mamlaka. Sasa nitakusomea baadhi ya mambo ambayo mtoa amri alitoa amri kwamba Mbarikiwa amefanya mabaya. Nitakujulisha alisema baya gani. Lakini mwisho nikusomea andiko moja hapa Linaloonyesha anayependa madaraka au cheo au mali, kwa sababu madaraka na cheo ni mali kuliko utu, huyo ni lazima aondoe uhai wa wanaoweza kuzuia cheo hicho, madaraka hayo au mali hayo. Kwa hiyo hapa alimadamu watu watakuwa wanatafuta mali na cheo kwa njia yoyote, wataua watu wengi sana. Na wale wanaotafuta cheo kwa njia ya kuua na kubaki kwenye cheo kwa njia ya kuua, watabaki salama kwenye maeneo yao ya kazi. Watabaki salama kwenye maeneo yao ya kazi. Wataua wengi sana ili aendelee kubaki salama eneo hilo. Lakini wakumuua, wakumtesa, wakumfunga, hata kuua ikotakiwa, lakini wakumfunga alitakiwa awe ni yule aliyefanya maovu au mabaya. Anayefanya mema kwa mujibu wa Warumi mstari wa 3 na wa 4 anatakiwa asifiwe, apongezwe, sio ateswe, afungwe au wawe yeye au watu wake wa karibu. Hizi ni salamu za buriani. Ninaongea kirahisi sana, kiwepesi sana, lakini hizi ni salamu za buriani kutokea kwenye klipu hii. Najua kila utakaye sikia, kwanza masikio yatakuwasha katika zamani zote. Na ifahamike, klipu hii kabla ya kuirusha mitandaoni, pia nimeirusha kwa watu kadha wa kadha walio ndani na walio nje ya nchi, ambao hata ikiondolewa kwa njia yoyote itaendelea kusambaa kwa njia mbalimbali. Katika Mithali 1 mstari wa 19 Biblia inasema ndivyo zilivyo njia za kila mwenye tamaa ya mali, huondoa uhai wao walionayo. Ndivyo zilivyo njia za mtu aliye na tamaa ya mali, ambaye ana tamaa ya cheo, madaraka, kwa sababu madaraka ya Kiafrika ama cheo cha Kiafrika ni ulaji, ni pesa, ni mali. Kwa hiyo ifahamike kwamba mhubiri alikuwa na uwezo wa kuongea. Nije kwenye jambo sasa, kwenye jambo ambalo limenipa ushahidi na uhakika wa nani alitoa amri, aliratibu, alifanikisha, alishiriki, aliwezesha mtoto wangu kukutwa na umauti ambao bila shaka Mungu aliuruhusu kwa kusudi hili ambalo ndilo nashughulika nalo hapa na nimeshughulika nalo siku kadhaa zilizopita. Unisikilize sawa sawa, ni kwamba nilikuwepo kimwili, sio kiroho, ulipokuwa unamwambia ndugu yako kwa habari zangu na mtoto wangu. Wewe uliyetoa amri, uliyeratibu, uliyefanikisha, uliyeona ndiye njia ya wewe kutosha kwenye nafasi uliopo, kubaki hapo, na ikiwezekana uende hatua moja kutoka hapo upandishwe zaidi. Nasema hivi, nilikuwepo kimwili wakati unamwambia ndugu yako yote uliyoyafanya. Nilikuwepo kimwili, na katika jumbe nilizosambaza kwa watu watakazozirusha nitakapokuwa nimepotezwa kabisa, zitataja jina, zitataja mahali, zitaonyesha ushahidi wa ulivyoratibu, Ulivyoendesha, ulivyofanikisha. Nilikuwepo, sio maneno ya kuletewa, nilikuwepo. Baadhi ya mambo uliyoyasema ili ujue nilikuwepo, sio nilioteshwa kwenye ndoto. Kiujumla, mpaka mimi kuwa eneo lile na wewe usifahamu nipo. Jumapili ya tarehe 20, 19 au 20 mwezi wa pili 2022, Jumapili ya tarehe 19 kama sijakosea, tulimwomba Mungu sana, tulimwomba Mungu sana itokee tujue giza hili limefunikwa na nini. Tulimwomba Mungu sana na kwamba Mungu afanye jambo dunia ipate kujua yuko Mungu. Baada ya hapo nikafanya safari ya kwenda mahali fulani. Nilipokaa kwenye eneo fulani ambalo nitakapokuwa nimeondolewa, eneo hilo litawekwa wazi. Nimewapa watu ambao wako ndani ya nchi na nje ya nchi wa download waweke pembeni kabisa, na nitakapokuwa nimeondolewa kabisa waje waweke wazi, kwa sababu damu yangu nataka ingetumika kuwa chanzo cha waovu kuogopa kufanya uovu na waovu kutokuonekana kwamba ni wajanja wakishafanya uovu. Na ninawahakikishia damu yangu ni moja ya damu nzito miongoni mwa damu zilizowahi kumwagika duniani. Kwa hiyo nakuhakikishia nilikuwepo. Baadhi ya maneno niliyosikia ukimwambia yule mtu, cha kwanza ulimtaja kwa jina Mbarikiwa Mwakipesile. Yule mtu alipokuambia kuna mtu ambaye kuna vitu fulani mlivizungumza, ukamtaja kwa jina Mbarikiwa Mwakipesile. Na kwa kuwa Mbarikiwa Mwakipesile Tanzania yuko mmoja, ilibidi nikutegee sikio kwa karibu sana. Na kwa bahati mbaya naongea na mke wangu niko naye hapa, nilikuwa naye kama tulivyo mapacha, mbingu tu ndizo zitakubali kama tulivyokutana tukua akiwa kwa mama yake na mimi nikiwa kwa mama yangu, halikadhalika tutaachana. Mbingu zilizotulea tukiwa vijana hatujakutana, hatujuani, ni mbingu zitakazomlea au zitakazonilea, yeye asipokuwepo au mimi nisipokuwepo. Tulikuwa naye kwa anafahamu ndani nje haya ninayoyazungumza. Moja maneno ulipotaja Mbarikiwa Mwakipesile, nilikuwepo nikatega sikio kwa ukaribu. La kwanza ukalirudia mara tatu, ukasema huyo ni mkaidi sana, huyo ni mkaidi sana. Nitarudi kufafanua la ukaidi. La pili ukasema, kwa sababu ile la ukaidi nitarudi kuoji ukaidi wangu kwenye lipi, nitakuwekea mifano ya mamlaka tulizowahi kujadiliana nazo, tuliishia wapi, ukaidi ulikuwa wapi? Jambo la pili, uliulizwa unafahamu mwanae? Kwanza uliulizwa unafahamu ana kesi mahakamani? Ukasema kesi hiyo mimi ndiye niliyemshikilia ili nimnyoshe, ili nimtulize.
Na ukiwa unakazia sana neno, ila namjua ni mkaidi, na nitafafanua huo ukaidi kwenye eneo gani na ni wapi huja neno huyu ni mkaidi, ni wapi huja neno huyu ni mkaidi. Jambo la tatu uliloulizwa, unafahamu mtoto wake hayupo? Ulijibu ukasema ndio, na tulijua, kwa maana ya tulitaka hiyo iwe ndo njia ya kumtuliza ili atulie, lakini hata baada ya kufanya hilo hajatulia, anaonekana mkaidi. Kwa hiyo kumbe onyo ni kuuawa kwa mwanangu. Hivyo ndo vitu ambavyo vinaonekana mimi ni mkaidi, naonywa kwa kuuawa kwa mwanangu, na nakuhakikishia njia iliyotumika kunionya ni njia ambayo nailaani kwa jina la Mungu aliye hai, nailaani na ikataa. Na mtu mwenye akili timamu ninaamini hawezi kukubali kuonywa kwa njia kama hiyo, hawezi kukubali, hawezi kubali. Ukasema tulijua baada ya mwanaye kufariki ndio atatulia. Nilikusikia kwa masikio haya nikiwa hapo ulipokuwa unaongea, pale pale ulipokuwa unaongea nilikuwepo. Mungu alikuficha usinione, ila kuna wakati ni kama ulijua nipo, alafu kaamua uongee ili unipe message ya kuonyesha hujali chochote, uko juu ya vyote, unao uwezo kufanya chochote kwa mtu awaye yeyote. Hizi ni salamu za buriani. Najua kuongea haya ni vigumu sana kuwa hai, ni vigumu sana kuwa salama. Hata ukiwajibishwa unao uwezo wa kunidhuru, ukiachwa unao uwezo wa kunidhuru. Lakini mapendekezo husika nimeshayazungumza katika klipu hii. Jambo lingine uliosema, ulisema hahubiri Injili bali anapingana na mamlaka. Nianzie jambo la kwanza kufafanua kidogo. Ukasema ni mkaidi sana sana, manake ameonywa, amefafanuliwa kosa zaidi ya mara moja, ameambiwa kosa lake zaidi ya mara moja, amekiuka. Sijajui kuna watuma watu hao ama walikuwa wanajituma, lakini nataka nikuorodheshe viongozi wa serikali niliowahi kuongea nao. Kwanza niliwahi kuongea na naibu waziri wa mambo ya ndani aliyepo sasa kwa njia ya simu. Nilipompa taarifa za mambo yanayonizunguka, akarudi kwa watendaji walio chini yake, wakampa maelezo ya uongo, akanirudia. Alipoongea na mimi siku ya tarehe 25 ya mwezi wa 8 aliyokufa mwanangu, ambayo nitakwambia mchakato mzima wa hiyo tarehe ilivyopangwa. Siku ile nilimwambia naibu waziri, yeye alisema eti wewe kwenye uandishi wa katiba kuna vitu unakiuka. Nikamwambia vitu hivyo ninavyokiuka wewe kwa uelewa wako, vitu moja mbili nimevitaja kwenye ibada ya Jumatano iliyopita. Leo ni Alhamisi tarehe 23 kama sijakosea, Achana Jumatano ya jana tarehe 22, Jumatano ya nyuma, rudisha nyuma wewe mwenyewe utaiona tarehe 10 na ngapi mwezi wa pili 2023. Mwaka wa kihistoria. 22 na 23 ni mwaka wa kihistoria kwa maisha Mbarikiwa duniani. Niliongea na naibu waziri nikamwambia kwa mambo moja mbili tatu, unahisi pana kosa lolote? Ndipo nikamfungulia wazi nikasema jambo nililolipata polisi linanituhumu mimi kwamba ni timu Magu, ni adui wa serikali hii. Mimi kwa lipi? Mimi ni timu Jema, mimi sio timu Magu, mimi ni timu Jema, ni adui wabaya. Kwa lipi? Ndiyo, Magufuli yako mema ambayo nasifu na kupongeza, alifanya vizuri, lakini yako mabaya ambayo akiwa hai nilisema. Kuna wakati alisema wafungwa wamenyeke, nilitoa wimbo mpaka leo upo, wafungwa wasimenyeke. Na akaenda Butimba kule akaanza kusema hapana, wafungwa wasiteseke, wengine walionewa, na nilieleza kwenye wimbo ule. Tundu Lissu alipopigwa risasi nilitoa klipu peke yangu mhubiri, nilisema uwae kwa upanga atakufa kwa huo. Tusionye watu kwa kuwavunja au kuwaua sehemu yoyote. Sasa kina Tundu Lissu, kina Mbowe mwaka 2022 nimetoa klipu kwamba Mbowe kesi yake ina ukakasi, haina sababu, awe pale alipo. Na baada ya wiki kadhaa, siku kadhaa, akaachiwa Mbowe. Ni kweli nimewahi kutoa klipu ya kwamba Sabaya kama kuna maamuzi mabaya yafanya ni utoto, asamehewe. Alikuwa anategemea mtu anafanya maamuzi mabaya, kama kuna maamuzi alikuwa anafanya ni utoto, asamehewe. Na kutoa klipu ya kwamba Gwajima kama kuongea neno la Mungu hakuambatani na kuwa na kadi ya CCM au kuwa mbunge, chukueni ubunge, chukueni kadi. Na baya kuliko, nilikataa korona wakati wa Magufuli na chanjo yake kwamba ni korona ya kishetani na chanjo ni ya kishetani. Nilisoma maandiko na ni kwa mujibu wa Biblia. Naibu waziri alipojua hayo alinikatia simu kwa kuniomba, naomba nitakurudia. Kama ni hayo naomba nitakurudia. Hakunirudia na hakusema kosa langu. Kama ni kukaidi, kama ulimtuma, nilikaidije mahali ambapo sijaambiwa kosa? Niliwahi kuongea na msajili wa mambo ya ndani, nikaeleza yote, mchakato wote. Cha kwanza alikiri asema usumbufu uliopata ni kwa sababu kulikuwa na mabadiliko kidogo ya sheria, lakini ili mubaki mwe mnagombana wenyewe na mnajuana wenyewe. Wakati wote nimesema nitakuja kulisema, huyu yeye nasema moja kwa moja jambo lake. Mwisho wa siku aliniambia huna kosa katika yote haya unayoeleza, ila ndo tunapowaambia serikali hii msingeiweka madarakani, huwa hamtusikii. Hilo shahidi ni mimi na kijana niliyekuwa naye, na Mungu akilikataa hilo ndilo alilolisema. Hakuniambia kosa ambalo nilikaidi. Msajili Emmanuel Kihampa akiwa anajaribu kuwalinda waliomtangulia, walioshiriki fujo, ukakashi na mipango iliyokwamisha usajili wa kanisa mpaka nikaja kuingizwa kwenye uadui na serikali. Narudia tena aliyosema Emmanuel Kihampa. Aisema kwa kusikiliza hivi kwenye mambo yako haya huna kosa. Ila ndio maana tunasema serikali hii msiiweke madarakani, hamsikii.
Nataka mwe mnajua pia na uadui mulio nao. Naamini mkifuatilia mwenendo wake, alitokea wapi, falsafa zake, imani yake, mutajua. Nimesema mimi ndo shahidi. Niliongea na msajili, tuliishia hapo. Nilionywa nini? Nikakaidi. Kukwambia acha kusali kwenye Biblia mukasome kama waliacha watu wa Mungu. Kukwambia acha kusali ni kwamba chukua kamba jinyonge, acha kupumua. Hilo kama ni ukaidi, ninakwambia uliyetoa amri ya madhara aliyomkuta mwanangu, hiyo amri walipingwa baba zako wote waliotumiwa na shetani kwa amri hiyo. Shadraka, Meshaki na Abednego waliambiwa wasujudie mara moja tu, wasiabudu Mungu wao. Mfalme alipingwa. Danieli aliambiwa mwezi mmoja tu aabudu kwa Dario, amwabudu Dario, alipingwa. Wakuu wa makuhani na wafalme waliwaagiza mitume akina Petro na Yohana wasihubiri tena na kusema Yesu aliuawa. Wasihubiri kwa jina la Yesu na kutaja matendo yote, kwa sababu inaonekana wanacholeshwa vibaya. Na mimi hapa inaweza kawa Mbarikiwa, unatuongelea vibaya, unasema tulimuua mwanao, tulimuua mwanao. Nitaongea mpaka kuua isiwe fasheni, isiwe njia ya mtu kubaki kwenye nafasi aliyopo au kupata cheo, na ubaya isiwe fasheni, hilo ijulikane. Na kama mamlaka zinazowateua zinabariki, hazina uwezo wa kuchukua hatua kwa walioshiriki, waliopanga, basi nitaongea mamlaka hiyo kwamba basi wewe haupo kwa ajili ya wananchi, upo kwa ajili ya kuua wananchi. Basi na wewe mwenyewe hutoshi, hufiti, hufai kuwa kwenye nafasi hiyo. Achia nafasi hiyo. Sina cha kufanya, sitaandamana, sina mapigano yoyote, lakini nitaendelea kuongea. Lugha yangu na kauli yangu itakuwa na uwezo wa kuja kutimiza nia na lengo hili. Ikumbukwe ni salamu za buriani. Baada ya salamu hizi, asilimia ya kubaki salama ni moja tu kati ya 100. Najua hata nikiweka gerezani bado ni njia tu ya kwenda kuondolewa, kwa sababu kila mtu unafahamu siwezi kuacha kuzungumza kwa sababu nimefungwa, nimeteswa. Kwa nikija kutoka mwaka wowote au nikiwa gerezani popote, nikiwa na wafungwa popote, jambo nitakalozungumza ni hili. Na watakaobaki nje huku, kipande kikubwa, kwa kuwa mimi nilikuwa mlango ya wao kuishi na kupiga hatua, na mimi nao baadhi walio tayari kufa kama bwana wao, kufa kama baba yao, kufa kama kiongozi wao. Nina hakika wataendelea kuongea haya na mengine ya ndani ambayo sijaorodhesha moja kwa moja hapa. Nilikaidi nini? Nilienda kuongea na katibu tawala akiwa na mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya Chuachua alisema Tanzania haijafika huku, natekeleza amri tu iliyotoka juu, lakini Tanzania haijafika huku. Yule anaye kaimu katibu tawala alisema hili jambo litaisha, wala isiwe hivyo, litaisha mchungaji, litaisha. Hakuna aliyeniambia kosa ambalo utaniambia nimekaidi. Nilikwenda kuonana na OCCID. OCCID aliniambia hiyo klipu hebu nione, na kumbe anayo tayari. Nikamwonyesha hiyo klipu, akaisikiliza kwa ukamilifu ile klipu ya niliyo backup mtoto wa Isanga, nikifafanua kama mhubiri. Aliposikiliza mpaka mwisho, kwa sababu hiyo klipu mpaka leo Ipo mtandaoni. Thumbnail yake inasema baada ya klipu hii ndipo madhira yaliyompata Mbarikiwa ndipo yalipoanzia. Alipoisikiliza, akasikiliza klipu mbalimbali. Akasema, Mbarikiwa wewe, tunajenga nyumba moja, tusigombanie fito. Tuko pamoja, hauna tatizo lolote. Alichoniambia tu, punguza ukali wa maneno. Maneno yawe hayo hayo, punguza ukali. Nikamwambia kwa njia gani, kama lipi, niongee vipi? Mwisho wa siku akaniambia, Mbarikiwa, tunajenga nyumba moja, tusigombanie fito. OCCID wakati huo Ndwambano hakuniambia onyo lolote utakaoniambia. Nilikaidi. Nilikaidi onyo, ulimtuma nani? Aliongea nini? Nikakaidi. Nilienda kuonana na mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa alibana kabisa kinywa chake asitamke lolote. Akaniambia tu, naomba kaonane na RPC kwa niaba yangu. Ulimtuma nani? Akaniambia kosa langu, nikakaidi. Nilienda kwa RPC, wakati huo ni Matei. Nilipofika akaniambia, mchungaji, tunajua swala lako, lakini kama wametoa tamko la kwamba simama kuabudu, hebu kaendelee mpaka tutakapotoa maelekezo mengine. Ulimtuma nani ambaye aliniambia kosa? Nilikaidi. Aliniambia wapi? Hilo la ukaidi nimefafanua. Najua umenidharau ukaamua kunipa jina baya ili utekeleze mabaya yaliyokuwa ndani ya moyo wako. Kwa sababu mpaka aidha aliyekutafsiria au wewe mwenyewe mpaka mkatimiza hayo mabaya na haya mnayotaka kuendelea nayo. Kwanza mlinipa jina baya, mkanidharau, mkaniita mkaidi, anapambana na mamlaka ili mpate uhalali kama wa Yezebeli alivyopata uhalali wa kumua Naboth kwa kumtengenezea kesi ya uongo kwamba amemtukana Mungu na mfalme, wakati Naboth alikataa tu kwamba hapana, hili shamba mfalme mimi sitakupa, ni shamba la familia, shamba la ukoo. Sasa kwenye eneo unapingana na mamlaka, mimi nafahamu jambo moja, nimesema makosa kadha wa kadha ambayo ni kazi ya binadamu yoyote, wanasiasa akina Tundu Lissu, akina Zitto, akina Mbowe, akina Mpina, wanaongea makosa ya wenye mamlaka, na anaamini mhubiri anatakiwa aongee sana. Wanaongea maamuzi mabaya ya mwenye mamlaka, ndo kujenga nchi. Wawepo watu watakaokuwa wanaongea bila kuogopa kutopata cheo au kuondolewa kwenye vyeo. Na hayo yote yana reference ya kama niliongea hivi, yupo mwanasiasa mwingine amewahi kuongea kwa sura kama hiyo. Kwa nini neno kupinga mamlaka lije kwa Mbarikiwa? Kwanza mimi ni mwanadamu niliye na haki ya kujitetea au kumtetea mtu yoyote anayeonewa. Mbili, ukiita si mtu wa siasa ahubiri Injili. Siasa ni mfumo wa uongozi katika jamii. Hata nikiwa mchungaji hivi, ni kiongozi wa kikosi kazi cha Injili, tayari mimi ni kiongozi wa kisiasa. Sasa wapi, lini, lipi nifanye lisiwe la kisiasa? Siasa ni ubinadamu. Ahubiri Injili. Injili ni kusema makosa ya watu. Kasome Isaya 51 mstari wa kwanza.
Pigeni kelele kama tarumbeta, waambieni watu wangu makosa yao, na Yakobo dhambi yake, Israeli makosa yao.
58.
Isaya 58. Yeremia 7 inasema simama kwa lango la hekalu, mwambie kila anayeingia makosa aliyoyafanya. Akina Yesu waliongea makosa Mafarisayo, wanafiki, wana wa majoka, akina Yohana, akina Petro, mlimuua yule asiye na hatia. Waliongea makosa. Akina Stefano waliongea makosa, walirudia rudia, mlimuua asiye na hatia. Wewe injili ni nini? Ni hawa matapeli wanaoibia watu huku duniani. Hiyo ndio injili. Hawa wahuni ambao mmegawana pakula, kwamba nyie kuleni hela za hawa, tukiwapiga kwenye tozo, tukawapiga kwenye umachinga, wasifanye umachinga, tukawapiga kwenye miushuru, tukawapiga kwenye mikodi, vichache watakavyokusanya, na nyie huko waambieni toa mubarikiwe, msipotoa mtaraaniwa. Huku wanatishiwa watafungwa, huku wakienda wanatishiwa wataraaniwa, Mungu hata wakaribisha. Kwa hiyo wanapora kwenye mitozo, kwenye mikodi, kwenye miushuru ya takataka, si ya jiji, si ya viwango, si ya nini. Wanakuja kanisani wanaporwa kwa kutishiwa kulaniwa. Hao ndo wanaohubiri injili, matapeli hao. Mimi nimekuwa mchungaji, nimeonyesha mfano wa wazi. Nilisema mtu atoe baada ya kubarikiwa. Wanangu wamenunua magari, wamenunua viwanja, wamevaa vizuri, wao na familia zao, wamependeza, wamebadilika, wameacha uovu, wamekuwa na bidii ya kazi mbele ya macho yenu, na mmeshuhudia na mmefuatilia na mmechunguza na mmethibitisha. Lakini waulize wamefika hapo kwa sababu gani? Ya kuwakemea, ya kuwaonya. Sehemu ya wanangu ni viongozi serikalini, wametii maelekezo na maonyo na makemeo niliyowakemea, ndio maana wamestawi na kufika hapo walipofika. Huyo ni nani ambaye yeye Mbarikiwa kuongea pengine kicho nipeleka hapa ambacho najua kina baraka ya wazungu pia ni korona. Korona niliita ni ya kishetani, chanjo niliita ni ya kishetani, mpaka kesho ni ya kishetani. Mwisho nimwambia siwezi kupeleka kesi mahakamani kwa sababu inaonekana inaendeshwa kwa maelekezo ya mwenye mamlaka, hata nipeleke popote. Kesi yenyewe unasomewa tu, uambiwa hata kosa lako ni lipi, unaambiwa tuna shtaka la kujibu. Kwenye nini? Tulisikiza shahidi nani? Ametoa kosa la kujibu lipi? Hamna. Na unaona tu kabisa. Na niseme na vitu ambavyo hamjui itakalofuata huko mbele, sawa. Kwamba hakimu alinitafuta kesi ilipoanza tu, alinisikiliza akaniambia mambo kede kede. Baada ya kunitafuta baadaye, sijui aligundulikana vipi, akaonyesha urafiki kwangu, akaonyesha mipango yote na mambo yote yaliyopangwa na mashinikizo yalivyo na anachoweza kufanya kuninusuru, kuniepusha. Mwisho wa siku bila shaka akakutana ya kukutana, ndo akageuka akawa hataki hata kupokea simu yangu, hataki hata kuonana, kunisalimia, hata ninapopita pale akitoka nje, nikiwa nje anaangalia kwingine. Lakini mwanzoni alisema nakujua kwamba ni mtumishi wa Mungu, huna kosa, nyimbo zako Noa fungua mlango, dhambi na ua na tenzi nazisikiliza. Nitapeleka mahakama ipi? Kwa nani? Kila niliyejaribu kumwambia jambo hili, aliye popote alisema tunakujua huna tatizo, lakini jambo hili lina hatari ya kibarua na kazi tulionayo. Niseme nifanyeni yote mtakayotaka, lakini kama Sauli alivyoona vema kufa kwa Stefano, baadaye Mungu alimwokoa Sauli ili awe mhubiri mahali pa Stefano, na kwamba na yeye atateswa kama Stefano alivyoteswa, na atauawa kifo kile kile kama Stefano alivyouawa, naam, hata kibaya kuliko kifo cha Stefano. Mimi niseme hata nikibaki salama nikaja kupata nafasi ya kuwa juu, kwa sababu kwa sasa nimejua kuwa hapa nilipo kama nitaishi nitaendelea kuonewa. Na raha saba hii hii naanza kutafuta kuwa juu, sio kisiasa, kwa haki ya ubinadamu, juu juu sana ya mamlaka, ama mtu anaye kuwa anampenda Mungu kwa haki kabisa, na ambaye mimi nitakuwa naye jirani kabisa bila woga wote, kumsaidia sana afike pale juu ili haki itawale. Nikiwa hai ujue na raha saba hii, na sijiungi kwenye chama chochote, hata nikijiunga itakuwa propaganda tu, mkariri sana haya. Sitakuwa mwanachama wa chama chochote, lakini nasema hivi, nikiwa hapa chini hapa, na nimewambia na watoto wangu na vijana kwamba mateso Mungu huyaruhusu ili tujue wacha Mungu hatukutakiwa kuwa wa ndio ndio wa kupokea maelekezo na maagizo. Kwa hiyo nilichojua kutokea hapa, natakiwa nipande juu, nipande juu, na nitakuwa nawaambia nataka kupanda juu, na kama mnanipa au Mungu atanipa nafasi, lakini nisiwe hapa chini hapa, nisiwe hapa chini, ili nikasimamie mwenyewe haki, usawa, haki na usawa, utu na ubinadamu, nikasimamie mwenyewe, nisimuombe mtu, nisimueleze mtu. Lakini niwaambie, hata kama sitakuwepo, kuna adhabu yoyote itakayochukuliwa juu ya waliohusika, wasiuawe wao au watoto wao. Kisasi changu kwanza, mimi sina kisasi, ila tu kuondoa ubaya na uovu isiwe fashion. Kama Stefano na Yesu alivyosema, hawakujua walitendalo, na mimi nasema kwa mwanangu, hawakujua walitendalo. Wasiuawe wao ama watoto wao, ila tu wanidhamishwe ili na wengine waogope. Kiwango cha wengine kuogopa, kama kuna kufungwa milele maisha, wafungwe milele, wafungwe maisha. Maisha mengine wataendesha huko huko gerezani. Kabla sijahitimisha na kuwaaga, nimwache mke wangu aongee lolote. Karibu.
Asante, mimi nakushukuru tu kwa nafasi hii.
Ndio.
Nataka niambie mtu yeyote anayeshughulika na jambo hili kwamba na maumivu makubwa sana, kiwango ambacho hata kukaa popote hapakaliki. Najua wameshughulika sana, hata niliposikia pale pembeni yule mtu anaongea, niliposikia kwamba ndio nataka Mbarikiwa apunguze spidi, akasema huwezi kumpunguza mtu spidi kwa kuua mtu, bali unaweza ukampunguza spidi mtu kwa kumsikiliza kwamba hivi kero yake ni nini, anataka kitu gani kirekebike.
Naam. Naam.
Ngeite tu hiyo kwamba hawezi kukaidi kama mngeitana mukae mujue anacholalamikia ni kipi, na yeye asingeanza kuongea huku mtandaoni au kwa watu, kama mngemuita mukae pamoja mkasikilizana. Lakini kwa sababu unakuta unaingia ofisi, mimi nimeingia ofisi zote, yani mote alimokwenda nimekwenda, hakuna mahali alikoniacha hata siku moja.
Naam. Naam.
Na hata mtoto tulikuwa tunazunguka naye mazingira yote, na alijua vyote.
Naam.
Na mimi hapa nilipo, kwa mfano aondoke Mbarikiwa, yani yote alionayo moyoni mimi ninayo, kile kitu chote, yani mote mlipokuwa mnaongea naye tu, yani siku ambayo sikuwepo ni siku ambayo mwanangu alikuwa anakufa.
Naam.
Yeye yuko Dodoma, mimi niko huku.
Naam.
Tunashughulika na mtoto, yeye yuko Dodoma, mimi niko hapa.
Na
Ni siku ambayo sikwenda hiyo tu, na ndo siku ambayo mtoto anakata roho, yeye yuko ofisini na anamtumia ujumbe mpaka leo upo kwenye simu na nilimtumia ujumbe, mtoto anataka akusalimie, kwa sababu anasema ukirudi nyumbani msalimie baba.
na
Nikasema ngoja nimtumie ujumbe saizi muongee naye. Naye pasta akasema niko ofisini saizi naongea, kwa hiyo nitamkuta tu, na ndo ikawa mwisho wake. Kwa hiyo mpango mzima huo unaniumiza roho yangu, na nafikiri Mungu aliamua kunifanya niishi hivi, ama nije nijaribu hata mimi kujua kumbe mwanadamu anaishi hivi, mwanadamu ni mwovu kiwango hiki, kumbe mwanadamu anaweza kusababisha madhara kiwango hiki. Kumbe wengi wanaolia wanapitia mazingira kama haya. Ukisikia mtu anasema oh, jamani watu wanakufa, inakuwaje? Unajiuliza wanakufaje? Kufaje? Ni malaria tu imeua, lakini usijue kwamba kuna vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo kama ni kuondoa, anasema leo salamu buriani, leo anazungumza haya, mkiondoa yeye basi, yani yote yani anayoyajua yako kwangu nayajua, na mimi kwangu si hatuendi wawili tu, kuna mtu mwingine watatu pia anayajua, na yule tu hayajui peke yake, kuna mtu mwingine anayajua. Kwa hiyo kama utatekeleza uondoe kwamba nitaondoa uhai wa mtu, basi mimi niseme kwamba Mungu akurehemu sana, ila jua niko kwenye maumivu makubwa kiwango ambacho mwanadamu wa kawaida kupita eneo hili ni shida. Niliseme na kushukuru.
Niseme tarehe 25 mwezi wa 8 2022 ni tarehe ambayo iratibiwa kwa utaalamu mkubwa sana. Baadhi ya ushahidi utakaotolewa nitakapokuwa nimeondolewa utaonyesha uratibu wake ulianzia wapi na ikafanikiwa kama ilivyopangwa, na ikafanikiwa mimi nisiwepo Mbeya, mtoto wangu atakapokuwa anaondoka. Ile tarehe niliambiwa tarehe 25 niwe Dodoma, niliambiwa tarehe 30, tarehe 1 tarehe 30
Mwezi wa 7.
Mwezi wa 7 2022. Wakati mwezi wa 6 baada ya clip kubackup clip ya yule mtoto wa Isanga, kuna matukio yalitokea hapa kanisani, tukayasema mitandaoni. Kesho yake tukachukuliwa hatua fulani ngumu sana, ambayo baadaye ikaja kuzima kimya kimya. Lakini ule mchakato ulivyokwenda ndio uliokuwa umeanza kuratibu ujanja Mbarikiwa waweza kuwa wapi. Yamekuwa. Nimesema tangu mwanzo, na hii pengine ndiyo klipu ndefu zaidi katika klipu nilizowahi kuzitoa. Ninayo mengi ya kusema, lakini Mungu atayafafanua na baadhi ya mambo yataendelea kuonekana na kujulikana nitakapokuwa sipo kwenye eneo ninaloweza kuzungumza au siko hai. Wito wangu, aliyetoa amri kwa masikio yangu mwenyewe nilimsikia anasema, mimi nisingetekeleza hilo nitaonekana sitoshi kwenye nafasi niliyopo. Mimi nasema kwa kutekeleza hilo alilotekeleza yeye na walioshiriki kwa njia yoyote ambao yeye anawajua hawatoshi kuwa kwenye nafasi walizopo. Na mamlaka ya uteuzi, kama hamna uwezo kumwondoa na kumwajibisha huyo, nikiwa hai au siko hai, naacha moto duniani, watu wapige kelele kwa sauti moja kwamba mamlaka husika basi haina uwezo Wa kuwa kwa niaba ya wananchi, na zipigwe kelele ambazo mpaka zifanikishe jambo hilo kwa haraka iwezekanavyo. Hizi ni salamu za buriani. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani, anayesema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Heri mtu yule ateswaye, afiwaye ama afaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu zake. Maranatha. Hii ndo studio yangu. Hapa ndipo nimeimba wimbo wa mwisho kabla kutoa kauli hii.
Na ndio ilikuwa studio ya Wokovu.
Hii ndo studio ambayo ilikuwa ya mwanangu Wokovu. Huu ndio wimbo wa mwisho nilioimba mpaka natoa klipu hii ya mwisho. Nimesema, njoo Bwana, sisi tu watu wako. Lakini hata usipofanya lolote, haitakuwa mara ya kwanza. Uliwahi kunyamaza Stefano alipopigwa mawe mpaka akafa? Uliwahi kunyamaza Yesu Paulo alipokatwa kichwa, alipokamatwa na kukatwa kichwa? Uliwahi kunyamaza Petro aliposulubiwa? Haitakuwa mara ya kwanza kunyamaza. Mimi baada ya kupatwa na madhara ya mwanangu na baada ya kukaa kwenye hatari ambayo inakuja kutimiza hayo yatakayotimia. Hii ndio studio ambayo ningetaka ionekane vizuri, taka ionekane vizuri. Njoo Bwana, njoo Bwana, njoo Rabii, njoo Bwana. Mimi mwenyewe ndiye niliyekuwa producer na mwanangu na mke wangu. Sisi tu watu wako Bwana. Oh, sisi tu watu wako Jehova. Vyovyote ilivyo, sisi tu watu wako. Vyovyote itakavyokuwa, sisi tu watu wako. Haleluya. Sisi tu watu wako.